Biashara ni art, ni sanaa.
Ni sanaa.
Biashara sio sayansi.
Mm.
Biashara sio 2 jumlisha 2 ni 5.
Oh.
Biashara inafuatana namna ambavyo unaiendea.
Ni art. Mm.
Sasa watu wengi sana wanadhani kama mtu X alifanya biashara akafanikiwa, na yeye atakwenda kufanikiwa.
Okay.
Ndio hiyo ndio shida kubwa ambayo tunakuwa nayo.
Fanikiwa.
Na pia tunapoenda kuzungumzia hesabu za biashara, watu wengi sana wanaanza kuweka hesabu pale ambapo biashara tayari imeshakuwa biashara, lakini biashara haina hesabu ya aina moja.
Mm. Mm.
Naomba nianzie mbali kidogo.
Sawa, karibu.
Unapotaka kuanzisha biashara, tunasema kwanza lazima chochote unachokifanya kwenye mahesabu yako ugawe kwenye vipande vinne.
Mm.
Na sisi tunajielekeza sana kwenye kipande kimoja, ndio unakuta biashara zetu mwisho wa siku zinakwenda kudondoka.
Mhm. Okay.
Kipande cha kwanza lazima uangalie wale unaokwenda kuwahudumia. Ulianza kusema hapa kwamba tunapoanzisha biashara wakati fulani nakuwa una hobby, passion.
Mhm. Mm. Yeah.
Passion yako peke yake haitoshi kwenye kuifanya biashara ifanikiwe.
Okay.
Ili ufanikiwe kwenye biashara unatakiwa kutatua matatizo ya watu.
Mm.
Kwa la kwanza, pamoja na passion yako, itafsiri kwamba hii passion yangu nikienda kuifanya itakwenda kutatua nini.
Sawa sawa.
Hatulipi pesa kwa sababu unajua kitu. Tunalipa pesa kwa sababu umetatua mambo yetu.
Mm.
Kwa hiyo la kwanza. Kwa unapotaka kuanzisha biashara pamoja na passion yako, lakini angalia hiki ninachokwenda kufanya kinakwenda kutatua nini.
Sawa. Kinakwenda kutatua tatizo gani?
Yes. Kwa kama unataka kuanzisha ni restaurant, lazima uangalie pia ni watu gani ambao nataka niwafanyie hii huduma ya restaurant, kwa sababu unaweza
Mm. Mm.
ukafungua mgahawa mahali fulani, lakini kundi la watu walioko hapo hawatumii vyakula vya migahawani.
Kamgahawa wako. Mm.
Kwa lazima ya kwanza tunasema ufanye uangalie customer perspective.
Mm. Okay.
Sasa wakati unaangalia customer perspective ni kwamba unajielekeza kwenye eneo la pili, kwamba unaangalia tunasema business process.
Mhm.
Sasa kwamba
Maendeleo ya biashara sasa.
hii biashara ili hao watu wanaotaka kuwahudumia ndio solve matatizo yao na kwenda kuitekeleza katika namna gani, kwenye mazingira gani.
Mhm.
Sawa. Kwa hiyo itahusisha pia kuangalia kama ni eneo, sawa, lakini pia labda utaangalia zile facilities, sawa.
Mm. Mm.
Lakini ya tatu ni kwamba lazima ujifunze kwamba biashara si sawa na jiwe ambalo liko mtoni.
Mm.
Kwamba jinsi ambavyo lilikuwa miaka 10 iliyopita utalikuta hivyo hivyo, linanyeshewa na mvua, linakuja maji yanapita naondoka.
Mm.
Biashara ni kitu ambacho kinabadilika kutokana na mabadiliko ya dunia. Kwa lazima pia ili ufanikiwe kwenye biashara utengeneze namna ambavyo wewe kama mfanyabiashara utakuwa na utaratibu wa kujifunza, sawa, lakini pia na kukua.
Mm.
Kujifunza na kukua.
Ndiyo.
Usiishie kujifunza ukaishia kujifunza, kwa sababu inawezekana the way tulikuwa tunaendesha miradi miaka 10 iliyopita ni tofauti na sasa.
Mm.
Sawa, kwamba sasa hivi inawezekana ukifungua, umefungua ni restaurant au pub, tofauti na namna ambavyo tulikuwa tunafungua restaurant au pub miaka 10 iliyopita.
Mm. Au baa.
Yes, au bar, yes, au labda whatever, ni taxi, biashara yote unataka kufanya.
Mm. Chochote kile.
Kwa lazima uangalie dunia inaelekea wapi, kwa sababu dunia ndio inabadilisha testi za watu. Sasa ukiweza kuyaona yote hayo, unakwenda kumaliza aspect ya mwisho ambayo tunasema financial perspective.
Umeni Mm. Mm.
Sasa ndio unakwenda kwa sasa kwamba lengo la mwisho la biashara yoyote ni kufanikiwa kipesa.
Aha, mtazamo wa kipesa sasa. Mm.
Sawa? Kwa utasema mimi nataka nihudumie watu wengi, lakini huduma hii mwisho wa siku isipokuja kutafsirika kwenye pesa, hujafanikiwa.
Mm.
Na kwa ukiweza kuyafanya hayo yote, swala la kufanikiwa ni swala ambalo liko wazi, wala sio hicho cha kujificha.
Good. Mm.
Lakini kama usipoweza kuyafanya hayo, utaanza kutafuta mchawi kwenye engo tofauti, kwa sababu unaanzisha biashara, unafanya siku mbili tatu, biashara haiendelei tena, kwa sababu umeenda kufanya your passion, lakini hautatui matatizo yao.
Mm. Mm. Ndiyo. Ya watu.
Ili watu waendelee kuja, lazima usolve matatizo yao.
Mm. Mm. Nimeipenda hiyo. Yaani nimeipenda sana, sio tu nimeipenda, nimeipenda sana.
Yes, sawa. Okay.
Sawa.
Sasa tunapozungumzia hizo aspect nne, kama tukiziweka pamoja sasa tunasema mimi nataka kuanzisha biashara.
Mm.
Biashara yoyote unayoanzisha na set goal sasa. Goal yangu ni nini?
Okay.
Bahati mbaya ni kwamba huwa tunaanza tu lakini huweki malengo. Kwamba nalenga nini?
Mm.
Nalenga baada ya muda gani niwe wapi? Na hapo ndipo ambapo sasa umuhimu wa hesabu na nyaraka na vitu vingine vinakuja.
Ndio unaingia hapo sasa.
Kwa sababu ukiwa unasafiri, mfano unasafiri kwenda Morogoro, njiani unakuta kuna vibao vimeandika kilomita 60, kilomita 55.
Mm. Mm.
Vipo vile kukuonyesha kwamba kwenye kuelekea kwenye safari yangu nimebakiza kipande fulani. Sasa ukiona labda ulitakiwa kufika saa 3, na kwa jinsi vibao unavyoviona unaona utafika saa 7, either utaongeza speed au utapunguza
Mm.
Tapunguza
speed. Haya yote sasa maana yake kama ukijua goal lako unalenga wapi, sasa hii itakufanya sasa ujue, na hapo ndipo na sasa nitaanza kuweka documentation.
Mm.
Sasa baada ya kuwa nimeset goal, nimesema nakwenda kuangalia customer needs. Baada ya hapo pia ni vizuri sana usiingie kwenye biashara kwa sababu unajua watu wanahitaji na mimi najua, then you go.
Mm.
Lazima ufanye utafiti wa kutosha wa ushindani uliopo.
Sio tu utafiti, utafiti wa ushindani.
Wa kutosha uliopo, yes. Kwa sababu wewe unaweza, unajua kuna vitu vingine unaweza wewe unaona hapa naweza kufungua biashara fulani. Utakapokuja kufungua unagundua kwamba kumbe kuna watu wameshalikamata lile soko.
eneo.
Kwa lazima ujue washindani wangu ni wakina nani na wana uimara kwenye maeneo gani.
Mm. Gani? Wow.
Yes, kwa sababu inawezekana yeye ni imara kwenye kutoa huduma. Kwa hiyo ujitahidi sasa utoe huduma nzuri lakini kwa bei chini.
Mm.
Sawa? Kwa hiyo inawezekana yeye ni imara kwa bei chini. Sasa jitahidi kwa sababu unapoingia kwenye soko watu wanapenda kuja kwanza kwenye bei chini. Kwa maana yake tunasema ufanye penetration, uingie kwa bei ya chini zaidi, maana yake kutafuta wapi utapata na vitu vingine.
Mm. Mm.
Sawa. Ukiweza kufanya hayo sasa, utafute pia sasa tunasema vipaji sahihi.
Mhm. Paji sahihi.
Haji sahihi.
Sahihi kwa sababu biashara ni nimesema ni art, kwa hiyo ni muunganiko wa vitu vingi. Unaona unakwenda pahala, mimi naweza kama nimekuja kwako kupata huduma, lakini nikakereka tu na mlinzi getini.
Mm.
Wewe akakufukuzia mteja.
Yeah.
Kwa maana yake kama wewe unataka kutoa ni huduma ambayo customer care kwako ndo msingi wa biashara. Kwa hiyo kuanzia getini yule mlinzi akuhudumie kama nesi.
Mm. Wow.
Yaani kwamba ukifika unasema kwa customer care hii siwezi lakini unafika unaona ile mazingira ya kupokea na vitu.
Kuondoka hapa. Mm.
Sasa hii ni mchanganyiko. Kwa hiyo ukiwa na mpishi mzuri, uwe na marketer mzuri, uwe na mtu wa fedha mzuri. Yaani maana yake kuwe na balance nzuri.
I say.
Sawa?
Sawa.
Nakuelewa, nakuelewa.
Ukifanikiwa kuyafanya hayo pia sasa lazima uwe wazi sana kwa timu yako. Wazi kwa maana uambie wapi nataka twende.
Hey, tuishie hapo hapo kwa ngwe ya kwanza. Jamani, hizi ndio hesabu za biashara. Unajua mimi nilikuwa nawaza tu pesa. Yaani hapa nilidhani kwa mada hii ukija utatuambia sasa pale unapoanza biashara uwe na kidaftari. Kile kidaftari asubuhi kukikucha, pitia hesabu za jana. Yaani nimejikuta kumbe ni vitu tofauti. Sasa ndo napata mawanda mapana ya hii mada hii hesabu za biashara. Yaani mpaka hapa tulikofika hizi ndio hesabu zenyewe, ndio Asha.
Na ina maana kwa ile biashara ambayo unaiwaza unataka kuifanya kwa kuzingatia hii, umeona eh?
Mm. Au unatoboa. Yaani unatoboa bila kwenda kwa nani?
Tangoma.
Yaani unatoboa.
Wala uhitaji huko.
Yeah.
Yes.
Thank you so much.